Na mtazamaji wa Thamarat TV, tumerudi tena katika interview ambayo tunaendelea nayo na Dr. Kamaru Alwujudi. Mengi ambayo umeweza kuwasikia, lakini bado tunafanya mahojiano nayo ili kuweza kufahamu mengi na mengi zaidi kutoka kwake. Dr. Kamaru, umezungumzia kwanza kifo cha Mtume, ikiwa pia umeshiriki katika kaswida ile, lakini pia kuna kaswida zako nyingi ambazo tayari zimetoka. Kifo cha Mtume ni kaswida ambayo imetrendi sana, lakini kaswida ambayo inapendwa zaidi na imesambaa kwa wingi. Mna fikra gani katika kuitolea video au kwa nini mpaka sasa bado video yake haijatoka?
Kifo cha Mtume ile ni kaswida ambayo imetungwa kwanza na Shekhe Yahya bin Maarifa Vumbi. Shekhe wetu ndo alitunga kaswida ile, lakini pamoja na kuwa ameitunga ile kaswida, ni kaswida kwa kweli imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri alhamdulillah, na mimi mwenyewe najifaharisha kushiriki katika kaswida ile. Lakini pia katika masala ya kutolea video, hayo ni masala ambayo nadhani shekhe mwenyewe yupo mbioni katika kufanya hilo. Wengi wanahitaji kuona video yake, kwa hiyo ipo katika maandalizi ya kufanywa video.
Una kaswida nyingi kama ulivyosema, kaswida ngapi kufikia sasa ambazo tayari umezitolea video?
Nilitoa ile albamu ya nini wanaiita, albamu yangu ya kaswida ile ya Tutende Mema, ambayo ndani yake ndo kuna hiyo kaswida ya Nabii Salamu na Alaika. Hiyo albamu imebeba jumla ya kaswida nne. Kaswida ya kwanza hiyo ya Nabii Salamu Alaika, kaswida ya pili nilizungumzia heshima, adabu na taadhima, tuwafundishe watoto wetu. Lakini kaswida ya tatu nikaja nikazungumzia kuwafurahisha maharusi. Kaswida ya tatu. Lakini kaswida ya nne pia nilikuwa nimezungumzia Tutende Mema yenyewe, ndio ambayo imebeba albamu.
Lakini nyingine bado hujazifanyia video.
Nyingine bado kwa sababu ya support. Unajua mambo haya watu wa kaswida sisi natakiwa tupae support sana, kwa sababu wengi wetu tunajiita madarueshi kwamba hatuna zile support za nguvu, ambapo bwana mtu akakupa support bwana tufanye hili, lakini zipo na tunaomba Mungu hivyo kidogo kidogo atusaidie tuweze kuzifanyia video tuzitoe inshallah.
Kuna malalamiko kuwa video nyingi za kaswida ambazo zinatoka zinakuwa yani zinakosa uangalizi, watu hawaziangalii sana. Unahisi kwa nini watu hawaangalii?
Hilo ni kweli lipo shekhe, lipo, na kwa sababu ya uwepo wa jambo hilo ni kwamba watu wengi wa kaswida tunakosa kuthamini uquality wa video kwanza, lakini pia tunaona tunarahisisha sana kufanya video, kumbe kule kurahisisha ndio kuharibu. Wengi wetu utakuta mtu kaimba kaswida, lakini ile kaswida aliyoimba ina quality nzuri katika audio, lakini anakuja kumshusha katika video. Anaona tu video, anaona tu kwamba kamera hii ya kushuti kwa kitchen party, basi yeye ndo anashutia video. Kamera hii ya kushuti tu mtu na familia yake na watoto wake, yeye ndo anashutia video ya kaswida. Haiwezi ikawa mtu ikamshawishi kuangalia. Kwa hiyo wengi wao ambao wanajua zile, na kama tunavyoona utandawazi uvyozidi sasa hivi, kuna TV ambazo ukiweka ile kaswida yako kama ipo low quality, basi mtu atamani atakuiangalia. Kwa hiyo hiyo pia inatushusha.
Tukirudi katika kama ulivyosema wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo katika umoja wa UWAKATA, miongoni mwa members katika umoja wa UWAKATA. Ndani ya umoja wa UWAKATA, kama jina linavyojitaja, kwanza kipi kirefu cha UWAKATA?
UWAKATA kirefu chake ni Umoja wa Waimba Kaswida Tanzania.
Lakini kama ulivyo inavyojiweka yenyewe title yake kwa Umoja wa Waimba Kaswida Tanzania, lakini ndani ya UWAKATA kuna watu ambao sio waimba kaswida, lakini pia wanaonekana kuwa na nyadhifa za juu kabisa. Kwa nini inakuwa hivi?
Ni kweli ni hivi kwamba UWAKATA ni umoja wa wanakaswida, waimba kaswida Tanzania, lakini pia UWAKATA haiwezi kujitangaza yenyewe bila kuwa na watu kuwajumuisha watangazaji, kuwajumuisha wazee ambao watakuwa wenye kutoa fikra, mawazo. Kwa hiyo ukisema tu wawepo waimbaji tupu, itakuwa hatuwezi kufikia lengo. Lazima washirikishwe wazee ambao watakuwa wanatoa muongozo. Kama unavyojua mkubwa wa dawa Sheikh, akiwepo mtu mkubwa anaweza akatoa ushauri na maoni yake kwamba Jamani, hapa tufanye hivi, hata kama atakuwa aimbe kaswida, lakini yale maoni yake yanaweza kuchangia na yakasaidia UWAKATA ikafika mbali. Lakini pia unapokuwa UWAKATA ingekuwa wasanii watupu, tungewakosa watu wa media. Kuna watu wa media ambao wanatusaidia kusupport hili jambo, kurusha matangazo. Sasa wale kama hawapo katika umoja huu watakuwa wazito, lakini wakiwepo mule wanaona kwamba na wao wana jukumu lile la kufikisha mbali umoja wa waimbaji kaswida Tanzania.
Huhisi kama uwepo wa watu ambao sio waimbaji, sio wapiga nai, yani hawahusiki katika masuala ya kasida, kuwa wanarudisha nyuma maendeleo ya waimba kaswida, lakini pia wanarudisha nyuma maendeleo ya umoja wa kaswida?
Hapana, hawarudishi nyuma, hawarudishi nyuma umoja,
Kwa sababu tukiangalia kwa mfano mimi nipo katika pengine ni mtangazaji, lakini nakwenda kuwa kiongozi labda kwenye shule, unahisi kweli mimi nitakuwa na uchungu kwa matatizo ambayo yanapatikana na watoto wa shule? Ndo naileta kwako katika upande wa UWAKATA, vipi hii?
Unaweza ukawa kwanza, huwezi kupewa fursa ile ya kupewa kitengo mpaka watu waangalie ule uzani wako unaendana na kile kitengo ambacho utakachopewa utakifanyia kazi. Kwa hiyo unaona mtu yoyote pale katika UWAKATA kapewa ule nyadhifa ya kwamba wewe utakuwa fulani, maana kwamba wamesha maintain kwamba huyu hii ndo itamsaidia, hii ndo atatusaidia huyu, ina maana anaendana na kazi tulompa. Huwezi tu kupewa kazi ya ukatibu wakati wewe ukatibu huwezi. Huwezi kupewa kazi ya kwamba wewe mwanahabari wakati wewe mwenyewe media hizi hujui unacheza nazo vipi.
Doktori, kuna watu ambao wamekataa kuingia katika umoja, kuna watu ambao wameingia katika umoja lakini hawapo active kutokana na kuwa hawaoni matunda ya umoja wa kaswida. Kwa upande wako hili unahisi wewe kama Kamaru unahisi lipoje?
Mimi na watu wengi wanaona uzito kuingia au wamegoma kuingia katika umoja huu, kama nilivyozungumza mwanzo, ni kwamba vilishaundwa vikundi vingi na havikufika mbali, na havikufika mbali kwa sababu ya kwamba ujanja mwingi sana katika vile vikundi. Kwa hiyo mtu mwingine ni kama vile mtu aliong'atwa na nyoka, hata jani likimgusa tena anaona kama vile nyoka tena anataka kumng'ata. Ina maana kwamba hao wamehisi kwamba ndio itakuwa ni vile vile tu, maadamu washapita kwenye makundi mengi, washapita katika mitihani mingi, wanaona haya itakuwa ni vile vile, ni majungu tu na fitna zilizotu.
Unaizungumziaje hali ya kuwa viongozi au kuna baadhi ya watu ambao UWAKATA wanaibeba kama yani wanaibeba kama kuwa ni taasisi yao, yani wanaibeba kama ni kitu chao, lakini hawachukulii kama umoja. Unalizungumziaje?
Unajua, ikifikia hatua hiyo, maana yake ni kwamba mtu anaweza, yani kwamba tulivyo binadamu tuna mapungufu kwanza, lakini pia upungufu wenyewe ulivyo kwamba unakuta mtu mwingine kwa sababu jambo lile yeye ndo aloli yani kama tuseme alolipatia wazo, yeye ndo ambaye amekahangaika. Kwa hiyo lazima ifikie hatua kama hiyo, aone kwamba kama ni yake kwa sababu ya zile hatua zile action alizopitia zile.
Nyinyi kama members mnaliridhia hili?
Hilo tuliridhii na kwa mimi kwa UWAKATA sijaliona hilo bado. Kama lipo basi inaweza likawa lipo chini chini, lakini mimi bado sijaliona, naona tu tupo sahihi.
Tukiachana hiyo Dr. Kamaru, kuna Dr. Kamaru ambaye tunamuona jukwaani anapokuwa katika kazi zake live, lakini pia Dr. Kamaru ambaye yupo nyumbani. Utofauti wa Dr. Kamaru wa jukwaani na nyumbani ni upi?
Utofauti ni kwamba upo, ninapokuwa jukwaani basi nakuwa najua kilichonipeleka pale na huwa nafanya vile ambavyo tumekusudia ili kuvutia. Kama ni tamasha basi tamasha liwe zuri, ni kujituma, maana yake najituma zaidi tofauti na ninavyokuwa nipo nyumbani.
Kitu gani ambacho unapokuwa nyumbani unapenda sana kukifanya?
Kitu ninapokuwa nyumbani mara nyingi mimi huwa napenda mazoezi tu, kufanya mazoezi na kufikiria namna gani nitafika mbele zaidi ya hapa nilipo. Sijaridhika bado hapa nilipofika.
Kando na uimbaji kaswida, kuna chochote ambacho labda kinakuingizia kipato?
Kando Allahu Akbar. Kipo. Huwa kuna msikiti hapa huwa wamenichagua, huwa na muda mwingine huwa naenda kuendesha endesha ibada pale Kichilia kwamba mambo ya kaswida huwa nipo msikitini, muda mwingine tunaendesha endesha ibada hivyo hivyo. Unajua madarueshi sisi tuliozoea kazi za hizi za mtume mtume, basi kazi ya kuajiliwa kwa muhindi kwenda kubeba mizigo inakuwa kwetu ni ngumu sana, kwa sababu tunaona tukiingia sana kule huku mtume tunaweza tukamkosa kutokana na majukumu yanaweza kukaba. Kwa hiyo huwa tunashughulika, tuna habari hizo ndogo ndogo tu.
Msanii gani au mwimbaji gani wa kaswida ambaye unamkubali sana nyumbani hapa au Tanzania?
Mwimbaji kaswida wa hapa Tanzania, kwa mwanamke au kwa mwanamume?
Kokote iwe ni tukianza kwa mwanaume kwanza.
Kwa mwanamume msanii ambaye namkubali kwanza Muhammad Muhya, namkubali sana, na sisemi kwamba namkubali kwa sababu yeye ndo alonileta katika mifumo hii, hapana. Namkubali kwa sababu kazi zake mara nyingi sana zinakuwa na hisia. Akifanya kiimba vile unaona kabisa huyu mtu yupo kwenye hisia ya kwamba kweli anafanya jambo.
Wa kike?
Katika wa kike namkubali nani? Arafa Hussein. Huwa namkubali pia, ni mwanamke ambaye kwa kweli anajituma sana katika masala haya ya kaswida.
Aha. Dr. Kamaru hawezi bana kuimba, ila tu naye anaimba kwa sababu aambiwe naye ni mwimbaji.
Ah, hiyo ni daraja nyingine shekhe, hiyo daraja kubwa ya kugundua msanii huyu anaweza au hawezi. Sijafikia daraja hiyo, ila kwamba nachosema tuongeze bidii tu wasanii wengi.
Unapokuwa nyumbani unapenda kula chakula gani?
Mimi napenda ugali sana na nyama ya kuchoma. Napenda sana ugali na nyama.
Unahisi inakuongezea nini?
Ah, inaniongezea afya kwa sababu unapokula ina virutubisho chakula kama ugali. Huwa napenda kula ugali wa dona kwa sababu ugali wa dona ina virutubisho asilia kabisa ambavyo vinaongeza nguvu katika mwili, unakuwa unanawiri vizuri.
Mwisho kabisa tukiwa tunamalizia, kaswida gani ambazo unazipenda wewe binafsi ambazo umeziimba wewe?
Ya kwanza ya Nabii salamu alaika, nashukuru kwa sababu kaswida ile imefanya vizuri sana, japo kwenye video haijafaa vizuri kwa sababu ndio hivyo tulivyosema low quality, tumepigia kamera za kitchen party, lakini katika kaswida ambayo naipenda sana hiyo ya Nabii salamu alaika, na inshallah kama nitapata support nitairudia tena video yake, na mfungo sita huu haja, basi tutegemee mazuri inshallah.
Na labda mtazamaji anataka kufahamu huyu tunaizungumza naye ndio aliyoimba kaswida ya Anabii salamu alaika, lakini pia ndio aliyeshiriki katika kaswida ya kifo cha Mtume. Labda tupatie ladha kidogo
kwenye ya Nabii eh?
Tuanze na Nabii alafu tutakuja na kifo cha Mtume.
Ya Nabii salamun alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamun alaika, salawatullahi alaika. Ndio hiyo. Inatosha au niendelee?
Kifo cha Mtume, tupatie ladha kidogo.
Na hiyo ya Nabii ni mwenyewe ni introduce kwenye vyombo mpaka uimbaji. Ni mimi mwenyewe nimepiga. Na producer ni mimi mwenyewe vile vile.
Wewe pia ni producer?
Huwa namshukuru Mungu alhamdulillah, kompyuta katika masala ya recording najua jua kidogo. Kwa hiyo nimeintroduce mwenyewe alhamdulillah.
Bidi basi tuimbie na Thamarat.
Thamarat kaswida eh?
Tuimbie na moja ya Thamarat.
Kaswida eh? Basi inshallah haina tatizo hiyo.
Kifo cha Mtume mtazamaji anatamani kukisikia. Unajua bana video haijatoka, lakini akimwona Kamaru anaimba live basi anaweza pia akaridhika pia.
Katika masuala ya keyboard.
Aha. Lakini si unaipenda bana? Kwa hiyo hujui hata kipande? Kipande kidogo. Basi kidogo.
Wallahi mauti yake Muhammadi, kifo chake hakuna mfano wake, hakuna mfano wake, kilio chake Rasuli Jiliwaliza wageni walitoka mazikoni, washindwa kujizuia. Hatari kubwa, Shekh.
Mwisho kabisa, unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Thamarat TV?
Mimi naambia mashabiki zangu wategemee kazi nzuri sana kutoka kwangu, wasione ukimya. Ukimya mwingi una kishindo kikubwa, lakini pia tusapotiane katika haya.